Wafanyibiashara katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, wamelalamikia kuchipuka kwa magenge ya wahalifu yanayowavamia kwa bunduki majira ya jioni. Wafanyibiashara hawa wanalalamika kwamba wanalazimika kufunga biashara zao mapema kwa kuhofia kuvamiwa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Wafanyibiashara mjini Maralal wanalalamikia kuvamiwa madukani na magenge ya wahalifu ambayo sasa yamechipuza katika kaunti ya Samburu. Wafanyibiashara wanalalamika kuwa uvamizi wa magenge ya wezi waliojihami kwa bunduki yanawalazimu kufunga biashara zao mapema.
Walikuja kwa duka na mabunduki wakavamia na wakatuiba. Saa tulishindwa tutafanya nini? Juu sasa walikuwa wawili na wakuja wakatuvamia, kaingia kwa duka, mwingine akabaki nje na walichukua almost 100,000 kwa duka. Baada ya hiyo ndio mapolisi wakakuja wa usalama wakatuuliza vile kumeenda.
Ilibidi tufunge mapema kwa sababu ya marisasi lilia zaidi ya 5. Sasa tukakuwa na hofu hata town hakungekalika. Sasa mimi naomba mtusaidie hapo.
Kumekuwa na ujambazi wa usiku ambao karibu saa 1, saa 1:30, saa 2 tunasikia milio ya bunduki, ambao wanabiashara wengine wetu ni jirani yangu hapa mwenye aliweza kuvamiwa juzi na akanyang'anywa mali yake.
Magenge hayo yanaaminika kujifanya wateja ambao hufika dukani kununua bidhaa wakiwa wameficha bunduki kwenye shuka na kuishia kufanikisha mavamizi.
Ikifika saa 1 ndio wanakuja wakiwa wameficha bunduki. Sasa ukiwa ndani huwezi jua kama ni customer au si customer. Ako na mashuka, akikuuzia anatoa bunduki. Sasa ile kitu tukeomba ni serikali yetu haki tuhakikishie usalama juu tunauza na uoga. Ikifika saa 1 unafuga. Kama jana walikuwa hapa wengi, walifanya watu wafuga mapema juu ya uoga.
Nafanya kazi biashara ya kinyozi. Acha tuseme hii story ya marisasi kulialia town imekuwa ni kitu ya kawaida, ni kama a normal thing. Juzi, jana.
Naibu kamishna wa gatuzi ndogo la Samburu Magharibi Titus Omanyi amewahakikishia wakazi usalama na kuwataka kutoa taarifa za magenge hayo kwa asasi za usalama.
Ile kitu tungependa kueleza wananchi, kama wanaweza kuwa wameona wahalifu, watu ambao wanashuku ni wahalifu, watupashe habari, watupigie simu, waeleze machifu, waeleze polisi au mtu yoyote wa security ambayo ako karibu, ili tuone vile tunaizuia mapema.
Katika kipindi cha wiki moja, maduka mawili yamevamiwa na magenge hayo mjini Maralal.
Kuibuka kwa magenge haya kumekuwa tishio kwa usalama wa wenyeji na wafanyibiashara wa mji huu wa Maralal. Kikubwa wanachohitaji ni usalama kuimarishwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, mji wa Maralal, gatuzi la Samburu.